Na sasa ni wakati wa kuletea habari za biashara na uchumi. Tujiunge na Allen Peter Kasiga.
Na mtazamaji wa Channel 10, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Mimi ni Allen Peter Kasiga. Waziri wa Fedha Saada Mkuya ameitaka mamlaka ya mapato na mitaji ya dhamana CMSA kuboresha mpango wake wa kutoa elimu ya umma na huduma ikiwa ni njia ya kuongeza idadi ya watendaji wa masoko ya mitaji wanaofikia vigezo vya kupata leseni ya kutoa huduma katika masoko ya mitaji. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza katika hafla ya kutoa zawadi kwa washindi wa shindano kuhusu masoko ya mitaji kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na kutoa vyeti kwa wahitimu wa kozi ya watendaji katika masoko ya mitaji jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuya amesema serikali itaweka mazingira mazuri ili kuziwezesha kampuni mbalimbali kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Katika shindano hilo, jumla ya washindi 12 wamefanikiwa kupata fedha na tiketi ya kwenda nchini Afrika Kusini kutembelea masoko ya mitaji na soko la hisa nchini humo, ikiwa ni pamoja na makampuni makubwa matano yanayotoa huduma za masoko ya mitaji.
Kwa hiyo kinachofanywa na CMSA kwa kuanzia leo ama siku nyingine ni kuweza kujulisha umma au kuwapa elimu umma, jamani, kuna soko la mitaji, wanaotaka kuanzisha, wanaotaka ku expand kampuni zao in terms of increasing the market, bado soko lipo. Kuna watu wana hela wanatafuta wapi waziwekeze, lakini kuna wale ambao hawana wanatafuta fedha wapate wapi.
Mimi nilikuwa na shauri wanapokuwa wakiboresha mashindano wajaribu kuangalia sehemu zote mbili. Kuna mtu mwingine anakuwa na uwezo wa kuongea kwa watu na mwingine anaweza tu labda kuandika. Kwa hiyo waangalie sehemu zote mbili.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana CMSA Nasama Masinda amesema lengo la shindano hilo lililohusisha wanafunzi 7501 ni kutoa elimu kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu ili kuongeza ufahamu wao kuhusu fursa na faida za kuwekeza kwenye masoko ya mitaji.
Uelewa wa wanafunzi wa vyuo vya juu inasaidia juhudi za serikali kukuza masoko ya mitaji hapa nchini na hivyo kuwezesha masoko haya kuwa injini au chachu ya maendeleo au ukuaji wa uchumi katika nchi yetu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya.
Msimu wa mauzo ya zao la korosho nchini kwa mwaka 2015 2016 umeanza rasmi, ambapo wadau wa zao hilo kwa kauli moja wamepitisha bei mwongozo ya shilingi 1200 kwa kilo. Tupate taarifa kamili.
Akitangaza bei hiyo baada ya majadiliano kufuatia mapendekezo mbalimbali yaliyotolewa na wataalamu wa bodi ya korosho pamoja na wakulima, mkuu wa mkoa wa Lindi Mwantuma Hiza amebainisha kuwa serikali za mikoa ya Lindi na Mtwara zimejipanga vyema kupambana na wafanyabiashara watakaojaribu kuwahujumu wakulima wa zao hilo kuanzia msimu huu. Hatua hiyo imekuja kufuatia wanunuzi wengi kukiuka sheria ya stakabadhi ghalani, hali ambayo inachangia umaskini kwa wakulima na kunufaisha wafanyabiashara wachache, huku wakikosa kulipa ushuru, ikiwemo kutopatikana kwa takwimu sahihi za uzalishaji wa zao hilo.
Mimi nimetokea Pwani, nimepambana, kila ukisema yes, yes, yes. Lakini ndugu zangu, hawa wanunuzi wa korosho wana umoja wao, wana mikutano yao kila siku saa 6:15, wanaita business lunch. Wanakutana, wanajadiliana korosho yetu, ufuta wetu na kadhalika na kadhalika.
Awali katika mkutano huo wa awamu ulioshirikisha viongozi mbalimbali wa vyama vya msingi vya ushirika, wanunuzi na wakulima wa zao hilo, mjumbe wa bodi ya korosho Mudhihiri Mohamed alifafanua jinsi bodi yake ilivyojipanga kuweka uwazi wa mauzo ya zao hilo kwa wakulima.
Kwa kweli kama bei ya mnada haifikii mkulima kwa urahisi, labda mwingine hana redio, ubabaishaji unaweza ukajitokea. Hii na mimi nakiri kabisa kwamba bado matangazo yanatakiwa yashuke chini zaidi. Hiyo ndio dawa ya kumaliza mgogoro wetu na wala sio kupandisha bei mwongozo.
Kiwango tulichoweka ni kidogo, na tumejaribu kwenda na kile kiwango cha kima cha chini cha mshahara. Kwa hiyo tulichofanya nini? Tusema tuwaandikishe wakulima kwenye utaratibu wa NSSF. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anakuja NSSF au tunakuwa naye kwenye swala hili, cha kwanza tunachofanya ni kumwandikisha, na kishaandikisha anapewa kadi.
Swala la elimu kwa wakulima ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba wakulima wanachangamkia kilimo, Lakini bado elimu imekuwa kikwazo kwao.
Wito wangu ni hivi, kwanza tabia ile ya kizamani, mtu anavuna korosho anaziweka mpaka mwisho wa msimu ndo anauza, kwa kuonekana korosho zile zinaonekana nyingi, anauza leo bwana fulani. Kule maisha yale yamepitwa na wakati. Sasa hivi kiasi chochote unachopata peleka zikapate soko mapema.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Mamlaka ya manunuzi nchini inafanya tathmini ya jinsi ya kuwalinda wazabuni wazalendo kwa kutoa upendeleo maalum kwa wazabuni wazalendo kwa kuwajengea uwezo wa ushindani kimataifa ili waweze kushinda zabuni mbalimbali za kimataifa zinazotolewa nchini na nje ya nchi.
Afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma nchini PPRA, Dr. Laurent amebainisha hayo wakati akizungumzia mkutano wa 8 wa mamlaka za manunuzi ya umma kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaoanza leo jijini Arusha, ambao unazikutanisha mamlaka za manunuzi ya umma za nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na siku ya tatu tutakuwa na fursa ya kuzungumzia jinsi gani tunaweza kulinda wale wazabuni wa ndani, kwa sababu kwenye soko hilo linavyopanuliwa ushindani utakuwa ni mkubwa, lakini pia tunataka kukua kwa kampuni za ndani ili ziweze kufaidi uwepo wa hilo soko kubwa.
Naye mwenyekiti wa bodi ya PPRA Balozi Mateni Lumbanga amesema madhumuni ya mkutano huo ni kuboresha shughuli za manunuzi ya umma na una ajenda kuu moja ya kuoanisha sheria, taratibu na kanuni za manunuzi ya umma kwa nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mkutano huu ni mfululizo wa vikao ambavyo nchi wanachama wa Afrika Mashariki huwa tunakutana kila mwaka kuangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha shughuli za manunuzi katika nchi zetu. Mkutano huu mwaka huu utahusisha nchi zote wanachama ambao ni pamoja na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania yenyewe ambao ni mwenyeji.
Mkutano ni muhimu sana kwa sababu jambo linalozungumzwa hapa ni swala la ununuzi, ununuzi wa umma. Na ununuzi wa umma kama unavyojua unachukua sehemu kubwa sana ya bajeti zetu, karibu 70% ya bajeti hizo. Lakini utakuta kwamba utaratibu wa manunuzi katika nchi zetu hizi bado haufanani. Kila nchi na taratibu zake na sheria zake. Sasa kama jumuiya, lengo liwe daima kuhakikisha kwamba haya yote yanaendana.
Fauzia Yusuf, Channel 10.
Na mtazamaji wa Channel 10, sasa tuangalie viwango vya kubadilishia fedha za kigeni katika maduka mbalimbali. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2140 na kuuzwa kwa shilingi 2160. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3250 na kuuzwa kwa shilingi 3410. Euro imenunuliwa kwa shilingi 2330 na kuuzwa kwa shilingi 2509. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 150 na kuuzwa kwa shilingi 195. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 19 na kuuzwa kwa shilingi 23. Viwango vingine, mtazamaji wa Channel 10, ni kama vinavyoonekana kwenye jedwali kupitia runinga yako. Na mtazamaji wa Channel 10, mwisho wa habari za biashara na uchumi kwa siku ya leo. Mimi ni Allen Peter Kasiga na kurudisha studio namba 1 ili uweze kuendelea na taarifa yetu ya habari.